Aidha, mimi binafsi nimefarijika sana kupewa na heshima hii ya kuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa mafunzo haya yenye lengo la kuwajengea uwezo watendaji wetu ambao ni kiungo muhimu baina ya tume na watendaji mnaoongoza katika ngazi za wilaya, na ni matumaini yangu baada ya kupatiwa mafunzo haya tuna wajibu ya kuyashusha kwa wasaidizi wetu watakaosimamia uchaguzi katika ngazi za majimbo na vituo vya uchaguzi. Nafarijika kuwa nanyi katika mafunzo haya kwa vile mna uzoefu mkubwa wa kusimamia na kuendesha shughuli za uchaguzi, ambapo mmeisaidia tume hii kukamilisha majukumu muhimu ya uandikishaji na uendelezaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa ufanisi mkubwa. Bila shaka uzoefu wenu huo utatumika kukamilisha jukumu lililo mbele yetu la kuendesha uchaguzi mkuu wa Zanzibar mwaka huu wa 2025. Ndugu maafisa, Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kwa mujibu wa kifungu cha 34 cha Sheria ya Uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018 inawajibika kuendesha uchaguzi mkuu wa Zanzibar kila baada ya miaka 5. Hivyo ifikapo mwezi Oktoba mwaka huu, Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar itaendesha uchaguzi mkuu wa saba tokea kurudishwa kwa mfumo wa vyama vingi vya siasa mwaka 1992. Ni jukumu letu kuendelea na maandalizi ya uchaguzi mkuu ili kuhakikisha uchaguzi huo unafanyika kwa mafanikio. Ndugu maafisa, mtakumbuka kuwa Mheshimiwa Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mwinyi alitamka kulivunja Baraza la Wawakilishi ifikapo tarehe 13 Agosti mwaka huu. Hivyo ifikapo tarehe hiyo, Baraza la Wawakilishi litakuwa limevunjwa rasmi na tume itawajibika kutangaza tarehe ya uteuzi kwa wagombea na kuashiria kuanza kwa muda wa uchaguzi. Tume kwa mujibu wa sheria inatarajia kutangaza tarehe ya uteuzi na uchaguzi ifikapo tarehe 18 Agosti mwaka huu wa 2025. Ndugu maafisa, mafunzo haya yameandaliwa kwa madhumuni mahususi ya kuwawezesha nyinyi maafisa wa wilaya kuelewa vyema wajibu wenu katika mchakato wa uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 2025. Mnatarajiwa kuwa viongozi wakuu wa utekelezaji wa shughuli zote za uchaguzi katika wilaya zenu. Katika hatua hizo ambazo zinajumuisha uteuzi wa wagombea, kampeni ya uchaguzi, upigaji kura na kuhesabu kura na kutangaza matokeo. Ndugu maafisa, ninafahamu kuwa katika mafunzo haya jumla ya mada 12 zitawasilishwa na kujadiliwa kwa kina kwa kutumia mbinu mbalimbali za ufundishaji. Mada hizo ni sheria na kanuni zinazoongoza masuala ya usimamizi na uendeshaji wa uchaguzi, majukumu ya watendaji wa uchaguzi na mambo muhimu ya kuzingatia, uteuzi wa wagombea na fomu za uteuzi, kampeni za uchaguzi, matayarisho ya siku ya uchaguzi, kura ya mapema, kupiga kura, kuhesabu kura, majumuisho ya kura, usimamizi wa fedha, ushiriki wa makundi maalum na mashirikiano kati ya tume na wadau. Ndugu maafisa, ni matumaini yangu kuwa mtashiriki kikamilifu katika mafunzo haya kwa kutoa michango mizuri ya kujenga, kuuliza maswali au kutaka ufafanuzi wa maeneo ambayo hamyafahamu na kushiriki katika kazi za vitendo pale inapohitajika. Ni dhahiri kuwa baada ya mafunzo haya mtazingatia maudhui ya mada zote zitakazowasilishwa na wataalamu wetu na hatimaye kuwa walimu wa kuwafundisha wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi wa jimbo na vituo. Wataajiriwa kwa muda kuisaidia tume kutekeleza jukumu lake la kuendesha uchaguzi. Ndugu maafisa, nina imani kuwa majadiliano wakati wa mafunzo haya yatakuwa chanya, yenye kujenga kwa uweledi, hekima, busara, uwazi na maelewano. Aidha, naamini kuwa mtaongozwa na maelekezo ya sheria, kanuni za uchaguzi na miongozo iliyotolewa na tume kwa ajili ya uendeshaji wa uchaguzi. Kuwepo kwenu leo katika mafunzo haya kunathibitisha imani ya tume kwenu kuwa mtaisaidia kufanikisha uchaguzi. Hivyo thibitisheni imani yenu kwa tume kivitendo kwa kufanya kazi kwa weledi na uwajibikaji. Ndugu maafisa, jambo la mwisho lakini si kwa umuhimu, niwaombe kufanya rejea katika sheria, kanuni, sera, miongozo na maelekezo yanayosimamia masuala ya uchaguzi mliyopatiwa. Hivi ni vitendea kazi muhimu kwetu ambavyo vinapaswa kueleweka kamilifu. Bila kuwa na uelewa wa vitendea kazi hivi, hatutaweza kusimamia majukumu yetu kwa ufanisi na kujiamini. Hivyo inatupasa kutumia muda wetu kusoma sheria, kanuni na miongozo ili tuweze kufanya kazi zetu kwa mafanikio. Ndugu maafisa, niendelee kuwakumbusha kuwa mafanikio ya Tume ya Uchaguzi yapo mikononi kwenu kwa ujumla, kuwa nyinyi ni kiungo muhimu kati ya Tume ya Uchaguzi na jamii. Mnafanya kazi kwa niaba ya tume, hivyo mnatakiwa kutekeleza majukumu yenu kwa weledi, uadilifu, kwa kuzingatia misingi ya utawala bora.
Katika mazingira ya kisasa ya kisiasa na kijamii, uchaguzi si tukio tu la kisiasa, bali ni zoezi linaloathiri amani, maendeleo na mshikamano wa taifa. Kukosekana kwa maandalizi madhubuti au uzembe katika usimamizi wa uchaguzi kunaweza kusababisha migogoro, kupotea kwa imani ya wananchi juu ya taasisi yao hii muhimu. Hivyo basi, tunawategemea kuwa mfano wa kuigwa kwa maadili ya kazi, nidhamu na uwajibikaji. Lazima mthibitishe kuwa ZEC ni taasisi inayoweka mbele maslahi ya umma, inayosimamia uchaguzi kwa haki bila upendeleo. Ndugu maafisa, katika maeneo yenu huko ndiko kura zitakapopigwa na kuhesabiwa kura pamoja na kufanyika majumuisho. Hivyo nyinyi wasimamizi wa uchaguzi mnawajibika kuwa na uwezo wa kutosha unaoendana na uelewa wa masuala yote muhimu ya uchaguzi katika kipindi hiki. Uwezo na uelewa wenu naamini ndio itakuwa njia sahihi ya kuelekea katika mafanikio ya kutekeleza majukumu yenu. Baada ya kusema hayo, sasa natamka kwamba mafunzo ya uchaguzi kwa wasimamizi wa uchaguzi yamefunguliwa rasmi.
Zanzibar, hali ikoje? Wananchi wangependa kufahamu.
Asante. Kama tunavyojua, tume hizi za uchaguzi ni mbili. Tume ya uchaguzi ya Zanzibar inaendeshwa na sheria ya uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018. Kwa mujibu wa sheria hiyo inatutaka kwamba tutangaze ratiba nzima ya uchaguzi siku 5 baada ya kuvunjwa kwa Baraza la Wawakilishi. Kama tunavyofahamu, Baraza la Wawakilishi limetamkwa litavunjwa tarehe 13 mwezi wa 8 na Rais wa Zanzibar ambaye ndiye mwenye mamlaka ya kuvunja baraza hilo. Sasa baada hapo sisi Tume ya Uchaguzi inatarajia tarehe 18 kwa sababu inaambiwa itangaze ndani ya siku 5, si zaidi ya siku 21. Kwa hiyo tume inatarajia kuchukua hizi siku 5. Kwa hiyo tarehe 18, ndugu waandishi, tutawaita hapa kuwatangazia kalenda nzima ya kuelekea kwenye uchaguzi mzima mkuu wa mwaka 2025, kuanzia uchukuaji wa fomu, urejeshaji wa fomu na tarehe ya uteuzi itatangazwa siku hiyo tarehe 18.
Kabla tujaingia kwenye uchaguzi, vyama vinasaini kanuni za maadili ya uchaguzi. Kwa hapa Zanzibar, lini tutarajia hilo zoezi litafanyika?
Asante. Baada ya kutangazwa ratiba hiyo, Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar inatarajiwa kusaini maadili tarehe 24 katika ukumbi huu. Na kwa mara hii tumesema tunatarajia kusaini kwa aina yake. Kwanza, Tume ya Uchaguzi itaandaa matembezi kutoka Idris Abdul Wakil mpaka hapa ili kuhamasisha uchaguzi wa amani, lakini baada ya kufika hapa zoezi hilo litafanywa kwa kusainiwa yale maadili ya kampeni ya uchaguzi, Mungu akipenda. Kwa hiyo tutawalika pia ndugu waandishi kwamba siku ya tarehe 24 tuwe pamoja na Tume ya Uchaguzi itafacilitate kuanzia sare na vitu vyote vitakavyohitajika vyenye kuhamasisha uchaguzi wa amani.
Asante bosi.
Asante sana.